Chama cha Mapinduzi CCM kimehitimisha rasmi mchakato wa uchukuaji na urejeshaji fomu kwa wanachama wanaotaka kugombea nafasi mbalimbali za uongozi katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Zoezi hilo lilianza tarehe 28 Juni 2025, limefikia tamati hii leo tarehe 2 Julai 2025 saa 10 jioni kama ilivyopangwa na uongozi wa chama hicho. Katika kipindi cha siku 5 za mchakato huo, wanachama mbalimbali kutoka mikoa yote ya Tanzania bara na Zanzibar walijitokeza kwa wingi kuchukua fomu kwa ajili ya kugombea nafasi za ubunge, uwakilishi Zanzibar. Zoezi hilo lilifanyika kupitia ofisi za CCM za wilaya, mikoa na jumuiya zake kama ilivyo Umoja wa Vijana UVCCM, Umoja wa Wanawake UWT na Jumuiya ya Wazazi. Mchakato uliongozwa kwa mujibu wa kanuni na taratibu za chama, ukilenga kuhakikisha kuwa wagombea wote wanazingatia maadili, uadilifu na dhamira ya kweli ya kuwatumikia wananchi kupitia nafasi za uongozi wa kisiasa. CCM imeeleza kuwa hatua inayofuata kwa sasa ni uchambuzi na mchujo wa majina ya wagombea kwa kutumia vikao halali vya chama kabla ya uteuzi. Hilo likifikia mwisho, wilaya ya Masasi ina jumla ya majimbo ya uchaguzi matatu ambayo ni Masasi mjini, Ndanda na Lulindi, ambapo jumla ya watiania waliojitokeza kuchukua fomu na kurejesha kwenye majimbo yote matatu ni 31. Na hapa katibu wa CCM wilaya ya Masasi Hemedi Fereji anaelezea taarifa.
Kwa majina naitwa Hemedi Saidi Fereji, katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Masasi mkoa wa Mtwara. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu, alitujalia afya pamoja na uzima kwa siku hii ya leo. Zoezi letu la uchukuaji wa fomu katika nafasi zote kuanzia udiwani na ubunge lilianza mapema tarehe 28 mwezi wa 6 na kuhitimika tarehe 2 mwezi wa 7. Wilaya ya Masasi ina jumla ya majimbo matatu na kata 48. Jumla ya watiania wa nafasi ya ubunge waligombea 31, walichukua fomu 31 wakiwa wanaume 25 na wanawake 6. Tarehe 28 katika jimbo la Lulindi walichukua wagombea watatu, ikiwa me watatu, ke hapakuwepo. Katika jimbo la Masasi wanaume walichukua fomu wawili na wanawake hapakuwa, jumla ilithibitika kuwa waligombea watu wawili. Jimbo la Ndanda me alichukua mmoja na ke alichukua mmoja, kutimiza idadi ilikuwa wawili. Tarehe 28 jumla ya wagombea 7 katika jimbo hilo walichukua fomu. Mnamo tarehe 28 katika jimbo la Lulindi wagombea 7 walichukua fomu, me wakiwa 6, ke akiwa mmoja. Katika jimbo la Masasi tarehe 29 alichukua mwanamume mmoja na mwanamke mmoja. Jimbo la Ndanda walichukua jumla ya wagombea 10, jumla ya wagombea wawili, me wakiwa wawili, ke hawakuwepo, na kufanya jumla ya wote waliochukua fomu kwa siku hiyo kuwa wagombea 10. Tarehe 30 mwezi wa 6 jimbo la Lulindi jumla ya wagombea wawili walichukua fomu ambao wote walikuwa ni me. Katika jimbo la Masasi kwa tarehe hiyo wagombea waliochukua fomu ni wawili, me akiwa mmoja na ke mmoja. Na jimbo la Ndanda walichukua fomu wagombea wanne, wote wakiwa wanaume, na kupelekea siku hiyo kwa jimbo hilo kuchukua, kwa wilaya nzima kuchukua fomu watu 8 kwa tarehe hiyo. Tarehe 1 jimbo la Lulindi hapakuwa na mgombea yote aliochukua fomu, na tarehe hiyo hiyo katika jimbo la Masasi alichukua fomu mgombea mmoja naye alikuwa ni me. Jimbo la Ndanda alichukua fomu wagombea wawili, me akiwa mmoja na ke akiwa mmoja. Tarehe 2 ambayo ndio leo kuhitimisha zoezi hilo, jimbo la Lulindi hapakuwa na mgombea yote aliochukua fomu, na jimbo la Masasi walijitokeza wagombea wawili ambao wote walikuwa ni ke, na jimbo la Ndanda alijitokeza mgombea mmoja ambaye alikuwa me, na kupelekea kuwa wagombea wote katika jimbo hilo wakiwa watatu. Katika nafasi za udiwani wilaya ya Masasi na jumla ya kata 48. Jumla ya wagombea 282 walichukua fomu wakiwa me 242 na ke 40. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza zoezi letu salama, na katika nafasi zote za ubunge hakuna mgombea ambaye alichukua fomu wa kurudisha. Wagombea wote Walichukua wagombea wote 31 walichukua fomu na wote walifanikiwa kurudisha. Halikadhalika katika nafasi ya mara baada ya zoezi la umalizikaji wa uchukuaji wa fomu katika nafasi ya udiwani na ubunge, kinachofuata sasa ni mwendelezo wa vikao vya kwa madiwani kuanzia ngazi ya kata, wilaya, hatimaye halmashauri kuu ya mkoa ndio inayofanya uteuzi wa wagombea hao. Pia na wabunge, vikao vitaanza katika ngazi ya wilaya, mkoa na hatimaye taifa kwenda kwenye halmashauri kuu ambao ndio watateua wanachama ambao wamependekezwa kugombea katika.
Aidha, Chama cha Mapinduzi wilaya ya Masasi kimetoa rai kwa wanachama wake kwa kipindi hiki kuelekea katika mchakato wa upembuzi wa majina na uteuzi kuwa watulivu na kuacha tabia za kujenga makundi.
Kwa kipindi hiki tunaomba wanachama wote wa CCM watulie, na ikifika wakati tunaomba waheshimu maamuzi ya vikao vya uteuzi kwamba walioteuliwa ni watu sahihi kwa ajili ya maslahi ya chama kugombea katika nafasi hizo, na isionekane kwamba waliochaguliwa wamependekezwa au walioteuliwa wamependekezwa. Hapana, ni kutokana na maamuzi ya vikao, na tunaomba maamuzi ya vikao yaheshimiwe wakati ukifika, na bila ya kusononeka, bila ya chuki, bila ya maneno madogo madogo. Wajue kwamba sheria imefuata mkondo, vikao vimeamua, basi waheshimu vikao kwa mujibu wa katiba ya chama.